Babangu Ndugai, mzee wangu mstaafu baba, jua halikuzama eh? Ulimi ndio kiungo pekee kwenye mwili wa binadamu kinachoamua asifiwe au aponze kichwa chake. Hakuna ngazi inayoaminiwa. Ndio maana inaweza kutupandisha tukafurahi kuwa juu na ikatuangusha tukailaumu kuturudisha chini vile vile. Sikumbuki ni lini mara ya mwisho kuishiwa data ili nisione kila kinachojiri kwenye taifa langu pendwa lenye habari mpya kila leo. Sikuwa na hakika na chaji ya kwenye simu yangu kama ingetamani kunisaliti kabla sijakiona hiki ninachoenda kuelezea sasa hivi. Ndugu zangu, jana ulilala ukiota kesho yako iliyobebwa na uzi mwembamba sana wa huruma. Leo umeamka ukiwa na mawazo ya kutokihitaji kitu ulichokizoea. Maisha hajawahi kuja na karatasi ya nini cha kufanya. Vingi vinavyoumiza huja ghafla sana baba. Mzee wangu mstaafu, nina hakika ulichotegemea ukipate kwenye sinia kimekuja kwa njia ya birika. Nyuma ya barua yako kuna kila aina ya uzalendo uliotaka tujifunze nao ili ukatusaidie kwenye ujasiri wa maisha yetu ya baadaye. Lakini karatasi ile imebeba moyo uliovunjika zaidi ya mara 1000. Kwetu ni maandishi tu ya herufi kubwa, ila kwako ni kitanzi ulicholazimishwa kujinyonga kwa stuli uliyoitegua mwenyewe. Na kukumbusha baba, watu aina hiyo, wale wenye kuamini juu ya mamlaka wamesimama wao, ni hiyo ndo stendi ya mwisho ya basi lao. Labda kesho ukiwa juu ya meza chakula na familia uipendayo, au mbele ulioamini ambao hawana msaada kwa sasa, ndio utakumbuka kuwa nyuma ya kila aina ya makofi uliopigiwa ili uongeze sauti ya kauli zako zisizopendwa, kulikuwa kuna uvumilivu uliokuwa ukisubiri mwisho wake. Ndio huu baba. Pumzisha akili kiongozi. Mimi bado nipo mtandaoni najaribu kuitafuta kila sentensi yenye afadhali kwako kutoka kwa Tanzania, na kwa hili nikiipata nitaisema. Na kukumbusha tena mzee wangu, hata leo ikiisha, basi kesho ije na slogan ya tuheshimu mamlaka. Ulega amekuandalia siti kule backbencher. Kila laheri.